Najua mkubwa akosei, ila kitendo ambacho ukifanya jana mimi sijakipenda. Kweli uniacha kule afu kaniagizia boda. Na unajua kabisa kwamba mimi na matatizo. Je, matatizo yangu yangenipata nikiwa huko? Sitapanda tena boda kama wewe hautakuwepo.
Naomba unisamehe sana mdogo wangu. Ile simu niliyopigiwa jana mpaka nikakuacha kwa rafiki yangu Upendo ilikuwa ni muhimu sana. Na hata hivyo baada ya kufika kule nilichokutana nacho kilinichosha sana, kiasi kwamba hata nilishindwa kukurudia, ndio maana nikakuagizia bodaboda. Lakini pia kuhusu tatizo lako nilisahau. Naomba unisamehe sana mdogo wangu.
Pole sana kwa matatizo ambayo yamekupata jana. Lakini pia jana hiyo hiyo nilimwona yule shemeji unayemtafutaga.
Salma, ulimuona shemeji yako? Salma, ulimuona Labani? Salma. Salma. Ulimuona wapi? Mbona umedondoka hata hujaniambia ulimuona wapi? Mama ameanguka. Nilikuwa naomba mnielekeze huwa mnafanyaje ili arudi sawa labda. Mama umesemaje? Sawa mama, nimekuelewa.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwezi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kwacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara. Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga wezi.
Laban, wewe
Wewe unamhitaji hivyo? Unamwamshaje mwenzako kalala?
nilikuwa namwamsha yeye akanisaidie kule kazi.
Hizo kazi za kuna huwezi kuzifanya wewe? Hmm? Au ukizifanya unakufa?
Lakini madam, hayo ni majukumu yangu, acha nikamsaidie kufanya hizo kazi.
Najua ni majukumu yako, lakini kwa leo hautoenda kule jikoni. Kaa hapo.
Ee Mwenyezi Mungu, mjalie mdogo wangu aamke salama na awe kwenye hali yake ya kawaida, pia asipoteze kumbukumbu, maana yeye pekee ndo anaweza kuwa na majibu ya maswali yangu. Salma, kabla hujalala kuna kitu ulitaka kuniambia. Uliniambia kwamba kuna mahali umemwona shemeji yako. Ulimuona wapi?
Shemeji?
Eh, shemeji.
Mbona mimi sijamuona shemeji sehemu yoyote ile?
Hujamuona shemeji yako sehemu yoyote? Na labda jana nilivyokuacha kwa kina Pendo nini kiliendelea?
Pendo?
Pendo ndio nani? Mbona mimi sikuelewi? Pendo ndio nani?
Mwagitu, kwa kuwa unaendelea kukataa hii mimba, sitoendelea kukulazimisha, na kati ndio umeshaamua. Kama itanibidi tu nikaitoe. Siwezi kuendelea kukaa na ujauzito wa mwanaume ambaye hautaki kabisa.
Fatuma, mimi nimejirekebisha na nimelizia tayari. Niko tayari kuilea mimba hiyo na wewe mwenyewe, kwa sababu naona kabisa nikiendelea kukaa hivi, kukataa, kukutesa mtoto wa watu, nitakuja nitapata tu dhambi za bure. Alafu pia nisamee mamangu, zile zilikuwa ni hasira tu. Kiukweli nakwambia haki ya Mungu, mimi mwenyewe nakuelewaga mwezio.
We bibie. Za tangu juzi kutudanganya kwamba natoka narudi sasa hivi, haujarudi mpaka leo.
Shoga yangu, nilipigiwa simu ya muhimu sana, niliambiwa shemeji yako kapatikana mahali. Basi na mimi hai hai ndo nikaenda kumuwahi. Alafu nimefika pale nakuta taa yupo.
Una picha zake labda?
Picha yake ninayo. Ngoja nikuonyeshe. Huyu hapa. Vipi, ushawahi kumuona sehemu yoyote kwani?
Hamna.
Jitahidi utampata. Laban, nimekuita hapa kuna kitu nataka niongee na wewe. Hivi ikitokea na shida au na tatizo, unaweza kunisaidia?
Ndiyo, naweza kukusaidia, lakini inategemea na shida yenyewe ni ipi. Kama ni kufanya mapenzi, siwezi. Lakini kama ni shida nyingine, tunasaidiana hapa.
Naomba nikuulize kitu. Hivi Laban, wewe unapenda mwanamke wa design gani? Awaje awaje, yani inamaanisha awe na sifa gani? Ukimuona tunasema okay, huyu wife material.
Mwanamke ambaye ninaweza nikampenda, nikaona kabisa huyu ni wife material. Cha kwanza kabisa, awe na haiba ya kike. Yaani atambue jinsia yake kwamba yeye ni mwanamke. Lakini cha pili, awe ni mcha Mungu. Cha tatu, heshima. Yaani akiwa na sifa hizo at least anaweza akawa wife material.
Mimi nipo kwenye kundi gani hapo?
Wewe hayo achana nayo bwana, labda tuongelee vitu vingine. Wewe niambie kitu ambacho umeniitia hapa. Ya maana kuna kazi nilikuwa namalizia.
Sawa. Laban, hivi unajua kama nina ujauzito wako?
Unasemaje?
Nina ujauzito wako.
Sasa hizi
Salama. Tulia. Unaenda wapi?
kwani kuna shida yoyote mimi kuingia humu ndani?
Wewe nimekuuliza unaenda wapi?
Naenda kumuona bosi wako.
Bosi wangu kwa sasa hivi yuko busy na hataki kuonana na mtu yoyote yule.
Yuko busy?
Ndio.
Lakini wewe si unanifahamu mimi kwamba ni rafiki yake na hata jana nimekuja hapa.
Haijalishi wewe ni rafiki yake, wewe ni mama yake, baba yake au kaka yake. Mimi nachotetea hapa ni ugali wangu. Kwa hiyo bosi yuko busy na hahitaji kuonana na mtu yoyote yule. Wewe cha kufanya ondoka.
Mimi naona umechoka kazi yako. Naomba
Unaenda wapi? Usichokielewa nini? Si nimekwambia kwamba bosi yuko busy hataki kuonana na mtu. Unachong'ang'ania ni nini? Hebu toka bwana, toka.
Hebu tuone. Hebu tuone. Wewe kwani unaumwa? Lakini hata kama unaumwa ndo utumie dawa zote hizo kweli? Dokta gani anakupa ushauri utumie vidonge vyote hivyo sijui 20? Wewe atakuwa ni dokta muuaji. Hivi unatambua kwamba dawa zote hizo zinaweza zikakusababishia matatizo makubwa?
Na mimi ndo nahitaji matatizo kwa sababu sioni haja ya kuendelea kukaa na hii mimba ingali baba wa mtoto ameikataa. Kwa hiyo bora tu hata niitoe. Kama likinikuta lolote acha linikute. Sioni umuhimu wa kuendelea kukaa kwenye hii dunia.
Lakini madam Upendo, unajua okay. Ulikuwa unataka utoe mimba kwa sababu mimi nilikataa kukubali hiyo mimba. Lakini hata kama we nani alikudanganya kwamba ukimeza vidonge vyote hivyo ndo unatoa mimba? Hivyo ujue vilikuwa vinapelekea hata uhai wako kwenda na maji, yani ungetusababishia matatizo kiufupi sisi ambao tunakaa na wewe. Sawa, mimi sihitaji kuona unafikia huko. Madam. Sawa. Mimi nimekubali.
Kweli.
Siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe, siwezi penda pengine, sababu moyo unajua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kile chocho mwilini mwangu, ujue usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kocha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara